Habari gani? Mimi ni Mtanzania ninaishi nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa pamoja tunajulikana kama diaspora. Zipo sababu nyingi zinazoweza kusababisha mtu kuwa na makazi ya kudumu au hata ya muda maalum nje ya Tanzania. Kuna sababu za kifamilia, kijamii, kiuchumi, elimu na kadhalika. Yote ni katika pilika pilika za kibinadamu kutafuta au kuendeleza maisha. Katika kuishi nje ya Tanzania na kwa sababu mbalimbali hususan za kiuchumi, ajira na kadhalika, wapo wazao wa Tanzania ambao hufikia kuchukua uraia wa nchi wanazoishi. Hiyo hupelekea wao kuwa na haki zaidi zikiwemo za kupiga kura, ajira na kadhalika. Swali la msingi tunalojiuliza hivi leo ni je, kuchukua uraia wa nchi nyingine kunaondoa ukweli kwamba wewe bado ni mzawa wa Tanzania? Kunaondoa ukweli kwamba kitovu chako kilizikwa pale ulipozaliwa ambapo ni nchini Tanzania? Je, kunaondoa ukweli kwamba mababu na mabibi zako, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki bado wanaishi Tanzania na kwamba kule ni nyumbani kwenu daima milele? Jibu rahisi ni hapana. Hata hivyo, sheria ya uraia ya mwaka 1995 na kwa namna kadhaa inakinzana na haki na msingi huo wa uzao. Vipo pia vipengele ambavyo sio tu vinapingana na haki ya msingi, bali pia vinakinzana na sheria mama, yani katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ungana na kusihi sasa, ungana na Watanzania ndani na nje ya Tanzania wanaotarajia kufungua shauri hili hivi karibuni katika mahakama ya Tanzania kupata tafsiri na muktadha wa sheria hii. Asante sana.